Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Asante. Tuna salamu nyingine tunaitumia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tunasema Tanzania yetu, jibu lake ni amani kwanza. Tanzania yetu. Nashukuru. Jina langu naitwa Ayubu Joseph Sanga, ni mkurugenzi idara kuu mipango, fedha na uchumi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tulipata hii habari ya msiba wa mzee wetu Sheikh Profesa Nurdin Mangochi jana jioni mida ya saa 11 hivi kwa mshtuko mkubwa sana. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi moja ya kuandaa vitambulisho vya wanajumuiya, sikujua nini kimetokea wala niliacha vitu katika hali gani, lakini kwa kweli machozi yalitoka. Niliona kama nimefiwa na babangu mzazi, japokuwa mzee Mangochi nilikutana naye katika kazi. Nisiseme mengi, kwa kifupi nielezee kwamba niliposikia msiba wa mzee Mangochi nikajua hatutaweza kupata tena nasaha zake na ushauri wake aliokuwa anatupatia. Na kama mjuavyo viongozi, kama mjuavyo wote hapa, ni kwamba mtu anapofikia umri mkubwa ndipo anakuwa na hekima zaidi. Ndio zile hekima sisi vijana tunazihitaji zaidi kwa ajili ya nchi yetu. Sasa anapoondoka tunaanza kuchanganyikiwa, tutapata wapi hizo hekima? Hicho kitu kilituumiza sana mioyoni. Kwa hiyo sasa hakuna namna, hizo nadhani naziita kadari za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyoamua, na Mungu atabaki kuwa Mungu, tunamshukuru kwa yote. Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa salamu pia nikiwa nimeongozana na timu na wenzangu kwa niaba ya mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Daktari Alhaji Musa Salum, lakini pia kwa niaba ya katibu wetu mkuu Askofu Israel Ole Gabriel Masa. Tupo hapa kuomboleza pamoja nanyi. Tumehuzunishwa sana na msiba huu. Tuseme tu kwamba kwa namna alivyokuwa anaishi na watu, hakuchagua watu hawa ni wa namna gani, hakuchagua watu hawa na wadhifa gani. Wakati wote tulikuwa tunaweza kumkalisha mzee wetu Mangochi na kumuuliza unawezaje. Nakumbuka jambo la mwisho ambalo alitufundisha akiwa ofisini pale JMAT makao makuu, tulimuuliza unawezaje kuwa na furaha wakati wote na unazungumza na mtu yeyote, si jambo rahisi hilo. Akatuelezea mambo mengi ya msingi sana. Mimi hilo ni kama usia, somo la mwisho alilotupatia, lakini katika yote alisema ili niwe na amani, ili niwe na amani na furaha, fanya kila jambo ukijua kwamba Mungu anakutazama. Kila jambo ufanye ukijua kwamba Mungu anakutazama. Ukifanya jambo jema, jua Mungu anakutazama na anakupa baraka na mambo yako yananyoka zaidi. Ukifanya jambo baya, basi geuka, fanya jema, kwa sababu Mungu hapendi jambo baya. Niseme hayo tu. Poleni sana kwa msiba. Asante sana.